Main purpose of God's representatives. Praise the Lord. Hallelujah. What are the main purpose of God's representative? Or we can say, what are the responsibilities? Let us have our seat. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. What are the purpose for God to call you? Praise the Lord. He calls you for what? What responsibilities? Praise the Lord. Hallelujah. Mungu kwa nini aweze kukuita? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kwa hivyo this night, I believe as I share with you, we shall be able, all of us, to connect. We shall connect to what God wants us to receive. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What are the main purpose of Christ's representatives? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni jambo gani la muhimu au ni nini hiyo ya muhimu juu ya wale wakilishi wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let's go direct to the point. What are the main purpose of Christ's representatives? A. Representing the kingdom's will. Kingdom's will. The main purpose is to represent the kingdom's will. Praise the Lord. Their main purpose is to make the will of the kingdom to be known. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo siku ya leo au usiku wa leo, the word will kwa Kiswahili ni mapenzi. Bwana asifiwe. Lazima waweze kuwakilisha ufalme au kuwakilisha mapenzi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wanawakilisha mapenzi ya ufalme, praise the Lord. Haleluya. Ufalme unaanza kujengwa. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapokea neno lenye ambalo linatuelekeza katika mapenzi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The kingdom of God will be built in our life. Bwana Yesu asifiwe. Many times when we talk of building, most of us, we think of only church blocks or buildings. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The structure. But the will of God is supposed to build you as a person. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The reason why when the church is in the fulfillment of the vision, you find that many people who contributed their wealth are not there, it because they never be built. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says in the book of, in Peter, the Bible says, when Peter wrote the epistle, he said that you are buildings, spiritual buildings. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni majengo ya kiroho. Praise the Lord. What does that mean? It means wakati tunaanza kupokea makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tunaanza kujengeka. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningetaka kuwaambia, let me just tell you this. Praise the Lord. It takes the To be entrust to a man the resources, praise the Lord, hallelujah, for that person to be built first. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wewe unafikiria kanisa kufika mahali hata huo ukiona, Bwana Yesu asifiwe, that in your church you are able to see expensive things. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usifikirie ati ya kwamba mchungaji ni mzuri sana. Ni kujengwa huwa amejengwa. Bila kujengwa, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is not easy. Bwana Yesu asifiwe. We have worked in many shops. Praise the Lord. Many shops, Hindu shops, other people's shops. Praise the Lord. Hallelujah. And we were asked, mnataka tuandike hii risiti aje? After bargaining and bargaining the things of God. Praise the Lord. Tunaulizwa mnataka hii risiti tuiandike aje? Tunauliza kwani inaandikwangwa aje? Si tunajua tu ni risiti, si ni pesa ile ambayo umenini? Wanasema pana, hiyo ni pesa ya wholesale. Praise the Lord. Hallelujah. Unasema pana, wewe andika hiyo pesa ya wholesale. Anasema kwani nyinyi ni tofauti? Si hapa wachungaji wanakujanga wanatuambia tuandike hii kitu ilikuwa 10,000, andika 25. Praise the Lord. It takes the kingdom for you to be built. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio uweze kuwakilisha mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo wewe unajengwa ndio uanze kuachilia mapenzi ya Mungu unapoachiliwa kwenda kule nje. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia si rahisi, na hii uaminifu si rahisi. Praise the Lord. Haleluya. Si rahisi. Praise the Lord. Ninataka kuambia si rahisi. Wakati mwingine nilikuwa na hiyo duka tulienda, tulikuwa na mama msichana mwenye ambayo they are the owner of that shop. Akasema ya kwamba mimi nasikianga vibaya vile mafundi wanakuja hapa, yani unasikia wanakuja hata na pastor anasimama hapo na washapiga simu, mimi nakuja, bei iweke mahali fulani. Yani unaona huyu pastor vile anadanganywa na baba yangu hata ni pastor, na unashindwa kwa sababu hizo pesa after wamepiga hesabu wanapiga kona, halafu wanarejea wanachukua hizo pesa. Akasema lakini hata hivyo hata kuna pastor wengine wanakuja na washirika, washirika wanasimama hapo. Praise the Lord. Pastor anasema tupe bill, bill inatolewa. Pastor anafanya kama ameenda na washirika, alafu anarejea anachukua pesa zake. Ni kujengwa, hajajengwa. Ndio poso naona hata kanisa ingine. Mimi nawaambianga ile speaker naiona pale ni speaker ya kwanza kanisa hili. Na bado naongea. Praise the Lord. Hata wakati ule tutafika kuiondoa, tutapeana kwa Sunday school wakwe wanatumia. Na hata ni majengo tu yamechelewa, lakini yakijengwa tutawapa Sunday school wawe wanatumia hizo. Haziwezi kwenda tu store. Praise the Lord. Bado naongea, lakini ni kwa sababu ya nini? Wakati wa kununuliwa, praise the Lord, ilinunuliwa na jengo la kiroho lenye ambalo limejengwa katika mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So kuwakilisha mapenzi ya ufalme si rahisi. Hata saa hizi mimi nawaambia, wewe ni mtu mzuri, ngoja siku ile tutakuwa tuna sign check, tunakwambia sasa nenda ununue vitu. Tunakusainia check ya milioni 1, check ya milioni 5, tunakwambia ni wewe China. Ooh, praise the Lord. Nakwambia unafika huko unaona haya ya biashara imeiva. Bwana Yesu asifiwe.
Usisema ati kumbe wanakuanga hivyo. Ni mpaka upewe hizo pesa. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi nilitengenezwa mpaka nikafika mahali nilikuwa naenda town, nabeba pesa kwa paper bag na ninapea hata wakati mwingine nilikuwa nakalia matatu ingine ilikuwa inakaa kiti ni kama ilivunjika. Sasa ukipanda inakuwa na ugumu. Ninaweka paper bag hapo na driver anachukua anaweka hapo kwa dashboard. Na mimi napanda gari vizuri. Nikikaa chini namwambia nisaidie hiyo mfuko. Anasema oh, praise the Lord. Ni kutengenezwa ya kwamba unaweza beba pesa za Mungu bila kusikia mtingiko. Yaani hazikukuni mahali. Unajua mwenyewe anazaangalia vizuri na kwa in control. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the main purpose of Christ's representatives is to represent the kingdom's will. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwakilisha mapenzi ya ufalme. Praise the Lord. Hallelujah. Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Praise the Lord. Ninaamini ya kwamba tukienda kupokea hii neno, many of us we shall be now representatives in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Isaiah chapter 6, we shall pick from verse 8. Chapter 6. Hallelujah. Praise the Lord. The Bible says, let me just read verse 1. The Bible says, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. Bwana Yesu asifiwe. Who is Uzziah? Bwana Yesu asifiwe. Uzziah was a king who walked with God for a while, and later he turned to be an evil king. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And he went to a point of pushing even men of God. Bwana Yesu asifiwe. In his days. Na wakati mambo hayo yalifanyika, nyumba ya Mungu ilifika ikaonekana kama mambo yananyamaza. Praise the Lord. So when Isaiah said that he saw the Lord, it because there is a fallen king who has been like a god. Praise the Lord. Leading people in destruction. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo maandiko nasema tukiteremka mstari wa 8, the Bible says, wakati tunajua wote, tunajua Isaiah anasema wakati huo mambo yale yalitokea, akaona yale yalifanyika, and also transformation took place in the life of Isaiah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. So the Bible says in verse 8, the Bible says, and I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Praise the Lord. Hallelujah. And who will go for us? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says, na nikasikia sauti ya Mungu, sauti ya Bwana ikisema, ni nani Nitakayemtuma? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Have said again and again, praise the Lord, that God calls us to represent him. Bwana Yesu asifiwe. With a very, very purpose of being promoted. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba tukianza kumwakilisha Mungu tunaanza kukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, then I said, here am I, send me. Praise the Lord. Verse 9, the Bible says, and he said, go and say to these people, hear and hear, but do not understand. See and see, but do not perceive. Praise the Lord. Hallelujah. Nenda na ukawaambie watu hawa, sikia na usikie, lakini huo hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama na utazame, lakini pia upate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, verse 10, make the heart of these people fat and their ears heavy, and shut their ears, their eyes, lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their hearts and turn and be healed. Praise the Lord. Isaya wakati anaambiwa haende, Bwana Yesu asifiwe, anaambiwa aende aweze kuwakilisha mapenzi ya ufalme. What is the purpose? What is the will of the kingdom? The will of the kingdom is to deliver people from their captive. Praise the Lord. That's why the Bible says, that verse 10, and turn and be healed. Bwana Yesu asifiwe. The word being healed or to heal in the Bible, praise the Lord, is not about sickness alone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kuponywa kwa ufalme si kuponywa tu ugonjwa peke yake. There is a healing of the land. There is a healing of a heart. There is a healing also, a healing of a mind. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Isaya akasema niko hapa, nitume. Praise the Lord. Hallelujah. Na Isaya anatumwa for the very purpose to make the kingdom agendas known to the people. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. My question is, have you ever discovered your position in the kingdom? Bwana Yesu asifiwe. That you'll finish the whole week without preaching to anybody? That you'll finish the whole month without bringing anybody in the church? Praise the Lord. Hallelujah. Wacha kusema ati unajua watu hawasikiangi. Hata wewe huo usikii. Kama unasikia, praise the Lord. Hallelujah. There must be a change. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. What are the main purpose of Christ's representatives? Praise the Lord. They are reconcilers.
Their main purpose is to reconcile. So reconcilers of the elect of God that are not yet known him. Reconcilers of the elect of God that are not yet known him. Praise the Lord. Hallelujah. Reconcilers or reconcile, the word reconciler means one who reconciles. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Or a peacemaker. We can say a peacemaker. Praise the Lord. Mpatanishi kwenye Kiswahili. Kwa hivyo kazi ile au sababu kubwa ya kwamba wao wameitwa na Christ au kazi ile wanapaswa kuifanya, praise the Lord, ni kupatanisha. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. He who covers the sin, praise the Lord, that is in James. Praise the Lord. The one who saves the one from sin, praise the Lord, covers a multitude of sin. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It simply means when you save somebody, Bwana Yesu asifiwe, it is a way of reconciling a person to Christ. Praise the Lord. Many of us, we don't know that we are reconcilers after being reconciled to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati wewe ni mpatanishi baada ya wewe kupatanishwa na Christ. Praise the Lord. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5. Bwana Yesu asifiwe. Are you there? 2 Corinthians chapter 5, we shall pick from verse 17. The Bible says, verse 17 to 21, the Bible says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Praise the Lord. Hallelujah. The old has passed away. Behold, the new has come. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you are in Christ Jesus, Bwana Yesu asifiwe, you are a new creation. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeokoka, uko ndani ya Kristo, maandiko inasema we ni kiumbe kipya, na mtu ule wa kale umefanya nini? Umepita. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19, verse 18, the Bible says, all this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of what? Reconciliation. Praise the Lord. Hallelujah. Ya kwamba wakati wewe uliokolewa, praise the Lord, ninasema wakati wewe ulifanywa nini? Uliokolewa, ukafanyika kiumbe kipya. Praise the Lord. Ile assignment ulipewa ya kwanza, ulipewa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Huduma wa upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba okuokolewa bure. Praise the Lord. Hallelujah. Ambia mtu ako karibu na wewe, wewe hujaokolewa bure vile unafikiria kuingia hapa na kukaa. Forget those things. Kwani pastor una mtu wa kuambia? Pastor Evans, una mtu wa kuambia? Na hiyo naongea pole pole, ongea kwa sauti. Hii si mambo ati unabembeleza mtu. You don't have somebody to tell. Stand on your feet and tell somebody. Mwambie ho kuokolewa bure. You are just a new creation in Christ Jesus, and you were given a ministry of reconciliation. Ulipewa huduma wa upatanisho, ya kwamba wewe lazima uhakikishe unapatanisha watu na Kristo. That's why we don't see our blessings. You are supposed to reconcile people to Christ. And I want to say it is not by the way, I will, it is a must. I say it is a must. That's the only way that you can be a fruitful Christian. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwanaume, lazima uambie watu. Kwanza wanaume siku hizi wako na mshene ya siasa yenye ambayo hata wasioelewa. Nasema unaona hii sasa hii mtu hii ya mlima hii. Unaona hii mtu hii ya mtu hii ya wapi? Hii mtu wa lake. Unaona hii mtu hii. Praise the Lord. Siasa yenye msioelewa. Mnaamka asubuhi mnaona breaking news kwa screen. Inasema mtu wa mlima na mtu wa lake wako pamoja, walikuwa wanakula pamoja. Si hizo ndio breaking news mnapatana nazo? Hamwezi kusema ati tunaelewa sana hii upepo inaenda pande fulani. Wachana na hizo vitu. Reconcile people to Christ and you see what God will do in your life. Praise the Lord. Hallelujah. My counting of blessings is when I reconcile people to Christ. Every now and then, when I tell somebody about Christ and I bring him back to Christ, I know I am a blessed person. Praise the Lord. Hallelujah. And that is the reason why David came to a point and said, Oh Lord, restore me. Don't take away your Holy Spirit. Don't cast me from your presence. And down the following verse he said, then I will go and tell the sinners. Praise the Lord. It is about, let me just read that verse because I love that verse. Psalms chapter, tutarudi hapo. Watch, I love that verse. It's among my favorite verses. Praise the Lord. Hallelujah. Listen what the Bible says. Psalms 51. Psalms 51, verse 12. Let us read from verse 11. The Bible says, do not cast me from your presence. Psalms 51, verse 11 down to verse 13. The Bible says, do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. David is crying for the promotion, something that he has been promoted. Bwana Yesu asifiwe. He experienced the Spirit of God upon his life. Hallelujah. Remember, the Bible is very clear. When Saul rebelled against the Lord, the Bible says, and now when David was anointed, the Spirit of God came upon David mightily. That mighty Spirit is just like the Holy Spirit. Praise the Lord. And the Bible says, and the Lord, the Spirit departed from who? From Saul. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So David knew Because I've sinned against my God, then the Holy Spirit might be taken away from me. So he pleaded with God. And the Bible says, verse 12, restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Praise the Lord. Hallelujah. Many people, they don't have the joy of salvation. And I pray that may the Lord give you the joy of salvation. That every now and then when you walk around, you feel joy. You know that I am a born-again Christian. Let me tell you, Christianity or being born again is just ordinary thing when you are not in the bed sick. Just go step in the wards where people have received a message of doctors that they have only few days to live. You get to know salvation is very powerful. You find a person who know very well, I have only remains with 7 days to die. And you hear them, they speak with boldness. One thing that I know, even in this bed of sick, Christ is my Savior. I love him. He's leading me in this path. I am not alone. Oh, I am happy for that. You get to know salvation is not just ordinary thing the way you call it. You know, hata nitawacha wokovu. Utawacha kwa sababu unatembea na miguu ngapi? Utawacha kwa sababu umekosa chakula. Mtu anakaa kwa ward 1 week, he doesn't eat. Na unamsikia vile anasema Christ anamuongoza. You get to know salvation is very powerful. Praise the Lord. We, usicheze na mambo mengine. Mambo ya Mungu ni mepesi when you are not in the corner somewhere. Praise the Lord. You just speak them simple. Hallelujah. But when you are in a corner, you get to know, oh, the things that I've been hearing, the things that I've been think that it is just, praise the Lord. Hallelujah. That's why for me, I keep on saying, better for you to seek God when you have strength, when there is no problem in your life, because there is a day in your life you might wake up, you find yourself, you don't have any other place to learn to, only to God. It will be shameful for you to learn to Him, to learn to Him when you have been sneak around, you don't pay attention. When He calls, you don't answer the call. When praise the Lord, it will be a shameful thing. Praise the Lord. So after David recognized that I've sinned and all of this, now verse 13 he said, then I will teach transgressors your way, and sinners will turn back to you. Are you listening to what David is saying? He knew that my job now, my assignment now is to teach the transgressor, is to turn the sinners from their way to who? To God. Huyu ni mtu wa Old Testament. David, a man in the book of Old Testament. Praise the Lord. Hallelujah. Uliza mtu, wewe kazi yako ni gani kwa hii huduma? Akikwambia mambo ya kuimba ni kuimba, mwambie wachana na hizo vitu. Akikwambia mambo ya kuhubiri, mwambie wachana na hizo vitu. Akikwambia mambo ya maombi, mwambie hata sasa, hata hiyo usiongee kabisa. Muulize kazi yako ni gani? Will you preach to the speakers? Will you preach to the keyboard?
Will you sing for yourself? Or you need to sing those that God has saved? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Come on, ask somebody, what is your assignment in this church? Stand on your feet. Ask somebody. Uliza mtu. And you can put ile sura ya kazi. Sura kama yangu na ya pastor unajua ni nyeusi. Ukiweka ya kazi hata inamaanisha vizuri. Pasa hiyo nacheka. Uliza vizuri. What is your assignment in this church? To Christ. How many you have brought to Christ? How many you have brought to Christ? How many you have convinced to come to Christ? I'm asking how many. Ask somebody how many since the year began. How many people you have brought to Christ? How many? I see Elizabeth laughing. What is your assignment? What is your assignment? How can you ask somebody like that? Don't smile. Don't smile. Ask somebody how many people you have brought to Christ since the year began. How many? How many for the sake of God? Praise the Lord. Hallelujah. Now sit down for a while. David said that then I will teach transgressor your ways, and sinners will turn back to you. I love that verse. Praise the Lord. That David knew, because my forgiveness is not to sit down. This chance that God has given me not to take away his Holy Spirit. Praise the Lord. It is not about sitting down. It is not about sitting down. For us to be saved, Bwana Yesu asifiwe, to be reconciled to Christ. Hallelujah. It was for the purpose to tell others to know him, to reconcile others. Praise the Lord. So start to convince the people that are closer to you, those people that you know, the friends around. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Even some young girls, as you walk around, instead of opening your mouth and laugh the things that does not happen, when a person asks you, I've seen you, you are beautiful, tell the person, the beauty that you see is Christ. You see Christ himself. He said, where is Christ? Yes, you see Christ. I am his representative. Praise the Lord. Hallelujah. And the only thing that I can give you in this time or in this age is Christ. Do you want Christ? Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo hawezi kusema amen. Wanataka kuonyesha mambo mengine. Wakiambiwa wanaanza kuchora chini. Are you serious? Wewe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The day I began to pray this prayer, we used to pray that prayer with my wife every night. Every night in our bedroom, we go on our knees and we pray. And among the prayer that we had, we had this prayer. Oh Lord, we pray at every place that we shall step, put our feet. We pray that, Lord, may Christ be seen in us. We pray the Lord, let us not be seen, but let Christ be seen. Praise the Lord. It is a prayer for many days, and we pray that prayer even to this day. We pray that prayer. From that day, I began to discover that people does not see my cross. They don't see that my cross worn out. Praise the Lord. Hallelujah. And many people, they used to testify, We see the glory of God upon your life. We see God in you. We see God in you. Praise the Lord. And let me tell you, when you hear people are saying we see God in you, that is protection. Some of you, you don't know. You don't want these testimonies. But those are the testimonies that guarantees you that God is with you. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When God is with you, protection is guaranteed. When God is with you, the words that you speak, also wisdom is guaranteed. Knowledge is guaranteed. Praise the Lord. Hallelujah. Let us go back in the 2 Corinthians chapter 5. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 5, tulisoma mpaka verse 18. The Bible says, all this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. Praise the Lord. Verse 19, that is in Christ God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting to us what? The message of reconciliation. Praise the Lord. Hallelujah. Ati kupitia Kristo, ndani ya Kristo Mungu aliweza kupatanisha ulimwengu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuhesabu dhambi au makosa juu yao. Lakini sasa ametuaminia, praise the Lord, ametuaminia ujumbe wa upatanisho. Praise the Lord. Tumeaminiwa ujumbe wa nini? Upatanisho. Baraka zetu huwa tunaziacha mbali. Praise the Lord. That is a primary assignment, a major assignment, primary and major. Praise the Lord. In the kingdom. That among the last words that Christ spoke, it was for people or the disciple or the people who believed to go and preach to others. Praise the Lord. Hallelujah. Let us do it violently. Praise the Lord. Hallelujah. Tell people about the church. Tell them about Christ. Invite them in church. Violent. Praise the Lord. Stop saying they don't hear. If they don't hear, you too, you don't hear. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeaminiwa ujumbe wa nini? Umeaminiwa ujumbe wa nini? Umeaminiwa ujumbe wa nini? Wa upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kupatanisha watu na Kristo. Hawa watu na wapatanisha, we call them the elect. Praise the Lord. There is all of us, we were elect. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Before the foundation of this world, we were erected. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is erect. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20, the Bible says, so We are ambassadors for Christ. God making his appeal through who? Us. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati Mungu, sisi ni mabalozi wa Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Na Mungu, we are ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Na Mungu hufanya appeal. He does what? Kiswahili anasema nini? Na Mungu hufanya kumbe msomangi Biblia. Kiswahili anasema nini?
Nasema basi tu
So naona mko mbali penye ninasoma. Kiswahili anasema nini? God making his appeal through us. Hapo ndio mahali niko.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Praise the Lord. Yani Mungu, God makes appeal. Makes his appeal through us. Mungu anasihi kupitia sisi. Anasihi watu gani? Wale wajamjua. Hebu angalia, ati unatembea mahali, mtu anakuuliza, na kanisa yako ni gani? Unamwambia wachana na mambo ya kanisa. Sasa so niuzie mboga. Praise the Lord. Haleluya. Ni Mungu anafanya appeal. Mtu mwingine anakwambia ni kama jokes. So nialike kanisa yenu. Wewe wachana na hizo vitu vya kanisa. Hata nikikualika huwezi kuja. Mungu anasihi, anafanya appeal. Siku hizo umeng'ara, tangu uokoke, Mungu anafanya appeal. Huyu mtu anataka kuzungumziwa. Praise the Lord. Hallelujah. Simi naonanga vijana wakati wanataka kutongoza wasichana, wanaweka smile kubwa sana na wanasema tu vitu twingine hapo. Is that true? Praise the Lord. Na wengine wanaanza kuoga, they just take shower. Unajua vijana kuoga ndio ngumu kweli kweli. Wanaanza kuoga jioni. Kila mtu uko na kijana na unaona anaoga jioni. Ujue ukiona tu saa 9, saa 8 hapo saa 9, kijana anaoga. Chunguza anaenda wapi. Vijana si rahisi kwa sababu ya kupiga hata mawe barabarani. Unampata anapiga mawe barabarani. Sasa mara nyingi hawaogi. Ile maji wanajua ni ya head toys. Hiyo ndio maji wanaelewa zaidi. Kuosha tu mguu wakati wana nini. Na watu wekangi sabuni. They don't have time for that. Wanafanya hivi na maji. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa nikisimamisha vijana niwaulize mlioga lini mwisho? Utaona nani wameokoka. Hatutaki mambo ya aibu, wacha tu tuwachane na wao. Lakini wengine siku kama tatu saa hizi wajaona maji. Wengine ni wiki. Hiyo maneno nasema ni kweli. Praise the Lord.
Ukiona kijana anatoka kwa bafu na kinywele iko na sabuni, iko na maji. Maji ile imekaa ball to ball ball. Tunaanguka hivi. Ujue hajaoga. Alifanya hivi. Kwa sababu kichwa yenye imeoshwa na imeshika maji inatokanga bila hiyo balls balls. Balls ni ishara ya kusema resistance ya uchafu. Inajaribu kupiga ma. Sasa ukiona wanaoga ati wameona mtu. Wanaoga na wanajipaka mafuta. Kwanza ukiona wanatafuta kamarashi ati wanukie vizuri, unajua kuna mtu wameona. Bwana asifiwe. Haleluya. So wapendwa, hii maneno yenye ambayo wakati watu wanataka kufanya vitu zisizokuwa na maana, if people can organize themselves to a point of they plan well. Sasa wewe okay chini tu useme mama fulani lazima leo katika jina la Yesu Kristo aliye juu anayeishi ndani mwangu, nikikutana na wewe leo nataka kukwambia Mama Njoroge lazima utamkubali Kristo. Situfikie hapo. And we walk with that will of the kingdom. Unasema mimi ninajua nitakutana na mtu fulani na ni lazima atamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine nimeona wazee wanaingia wanakaa na mimi kwa ofisi hapa. Wananiambia, so najua mimi ni Mkatoliki. Najua. Lakini namuuliza, umejua Kristo kweli? Anasema hapo tuseme si ni ile tu kwenda kanisa. Kujuana na Kristo wewe mwenyewe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mwingine nilikutana na yeye kwa kazi yake. Akaniambia ninaomba Mungu anisaidie sana. Nikamwambia sasa ninaona hujaokoka na sijui kama utaokokea hapa. Akaniambia sasa hiyo umesema si nikuje kanisani. Nikamwambia kuja, no uharakishe, yani ufanye wepe. Kesho yake, halo. Nikamwambia uko wapi? Nikamwambia tupatane kanisani. Alikuwa anakujia Kristo, si kitu kingine. Hata afuta kumuombea wokovu. Akaniambia sasa Mungu yuko na amani na mimi. Nikamwambia yuko na amani na wewe sana. Can we set our mind to see that somebody can accept Christ? Praise the Lord. The one who wins souls, the Bible says, is wise. Praise the Lord. So the Bible says, we beseech you on behalf of Christ, be reconciled to God. The Bible says we beseech you. Bwana Yesu asifiwe. So it means lazima tuhakikishe ya kwamba tunawaambia watu wakafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. Verse 21, the Bible says, for our sake he made him to be sin, who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible is very clear. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapatanisha watu ni lazima tuwaambie katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo alifanywa kuwa kana kwamba ni mwenye dhambi na yeye hakujua dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unapomwambia mtu hivyo, unamwambia wokovu sio wa nyanya yako, sio juu ya kupata magari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kitu najaribu kufikiria sometimes, this is what I am thinking, that salvation is about my personal life and godly character. That once I've known God, I will be able to walk in those character that God wants, on the character that pleases God. Praise the Lord. Hallelujah. If I am in the same likeness of God, it means driving a car, walking in prosperity. Praise the Lord. Receiving gold and silver. It is not a problem now, because the Bible speaks of gold and silver in where? In heaven. Praise the Lord. Hallelujah. Have you read what the Bible explains of the new heaven, the streets of heaven, the doors of heaven? All precious jewels are in where? In heaven. Praise the Lord. What are you saying? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati maisha yako yanaanza kukaa kama ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, vitu zile Mungu anazoziachilia. Let me just tell you something today. Watoto wa zamani sio wa sasa, na hata wa sasa. Praise the Lord. Hallelujah. I've seen a certain family whereby the father, he has a company. Praise the Lord. And these children, he has sons. Praise the Lord. Regardless of how the one is still young. Praise the Lord. But because he stay as the father wanted, Bwana Yesu asifiwe, is able to drive every car in that compound. He drive every car. Nobody can stop that little person to drive. He drive every car. Praise the Lord. Hallelujah. One of the things that I've discovered in this kingdom, once you start to practice the nature of God, praise the Lord, some things will just happen in your life without asking. Not everything that we are supposed to ask. Praise the Lord. Hallelujah. It is not everything that you must go to your knees. The Bible is very clear. Before they ask, I do what? Answer. Praise the Lord. It is a sign of relationship between a father and a son. Bwana Yesu asifiwe. Now, the grown-up son, I see that he's not even in need of those cars. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kazi miguu. Praise the Lord. Anatoka miguu. Hata endeshi gari yoyote hapo. Yeye anafanya tu vitu zile ambazo anafanya. He's just there managing the work of his father. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia that kind of life, yani hata hawa watoto wananona tu. Bwana asifiwe. You know, in this kingdom unaweza fika unanona tu, si kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu utele uko na wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord.
When